Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ndani ya Mlimba TV.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Angellah Kairuki amekemea vikali tabia ya baadhi ya viongozi kuomba rushwa ili kupitisha posho za madaraka kwa walimu wakuu. Kairuki ametoa karipio hilo Januari 18, 2023 mkoani Kagera wakati akifungua kikao kazi cha tathmini ya utekelezaji wa mkakati wa elimu na uwekaji wa mpango kazi kwa mwaka 2023. Amesema kuna baadhi ya viongozi wa elimu mkoani na wilayani wamekuwa na tabia ya kuomba fedha rushwa kwa walimu wakuu wanapofuatilia vocha za malipo za posho ya madaraka. Kutokana na hali hiyo, Kairuki amemwagiza naibu katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI anayeshughulikia elimu Dr. Charles Msonde kuhakikisha fedha za posho za madaraka zinapelekwa moja kwa moja kwenye akaunti za benki za wahusika. Amesema kupeleka fedha kwenye akaunti za wahusika kutapunguza urasimu na michakato mirefu, kuongeza ufanisi na kuwapunguzia walimu mzigo wa kufuatilia fedha. Aidha, Kairuki ametumia fursa hiyo kuwaonya viongozi wenye tabia hizo na kusisitiza kuwa hawatasita kuwachukulia hatua za kinidhamu wale wote watakaobainika kuomba rushwa. Deus Liganga, Mlimba TV.